Anasema maarifa ataongezeka. Leo hii kuna robot ambao wametengenezwa ambao huhitaji tena kuoa. Unanunua ile robot milioni 4, anakuwa ni mke, anakupikia, mnapiga story na ana uwezo wa kufanya chochote kile ambacho mwanamke anaweza akakifanya. Maarifa yameongezeka, kitu ambacho hawezi kukuzalia mtoto, lakini ana uwezo wa kupiga naye story, unaongea naye, unasiti lugha pale. Kama ni Mchina amewekwa program za Kichina, so ukiongea naye anafikiria kama mwanadamu, anafikiria kama mwanadamu, akujibuje? Anakujibu. Ukimuuliza mbona umechelewa, kwa sababu ana uwezo wa kwenda sokoni, ana uwezo wa kufanya kazi, anaweza kuosha vyombo, anaweza kupika kwa kupitia mashine. So ukimuuliza mbona umechelewa, na kama kulikuwa na foleni anakuambia nimechelewa kwa sababu kulikuwa na foleni. Yaani anatunza mpaka kumbukumbu, kwa nini alitakiwa atembee, kwa nini amesimama, ni foleni, anakujibu. Maarifa kuongezeka. Lakini hiyo kama haitoshi, zamani kulikuwa na vitu ambavyo vikifanyika tunakemewa kwa nguvu kubwa, lakini leo hii havikemewi. Kwa mfano issue ya ushoga, sio kwamba haikuwepo kuanzia zamani, ilikuwepo kuanzia zamani, lakini ilikuwa inakemewa mpaka Mungu anaangamiza Sodoma na Gomora kwa sababu ya kukasirika na hayo maovu. Njoo dunia ya leo. Sasa hivi kwenye nchi ya Tanzania kuna vijana ambao ni wasanii wanaigiza kuhusu ushoga, yani kijana na kijana wanaigiza kuhusu ushoga, sio kwamba kutuonyesha kwamba ni kitu kibaya, no, kutufurahisha nalo, tunaanza kulizoea. Yani dhambi ambazo zilikuwa ni kituko zamani, sasa hivi imekuwa kama ni ka fashion hivi. Unakuta huyu ni mwanaume na huyu ni mwanaume, alafu wanaanza kuigiza kaigizo fulani kana kuonyesha mwanaume huyu anamtaka mwanaume huyu, alafu tungeona huyu akiwa mkali anakemea hiyo hali, badala yake anaishia kucheka na kukimbia. Au mwingine wanabishana bishana hapo, alafu akitoka anamwambia kidogo tu, kidogo tu ungenipata, kidogo tu ungenipata. Watu wanacheka pale, inaonekana jambo la kawaida. Jamii inaona kimya. So kama serikali ya sasa hivi ambayo kidogo ina Mungu, ina maadili ya zamani, inaona mambo kama haya haikemei kwa spidi kubwa, nini kinatokea? Hawa wanaoyaigiza sasa hivi watakuja kuwa watu wazima, alafu kwa sababu wameyafanya wao, wameshayazoea. Kwa hiyo wanazaliwa watoto hawana nguvu ya kukemea kwa sababu wenyewe wako hapo. Sio kama unaelewa vizuri. Unawezaje kuigiza? Na wengine ni watu wazima. Unaweza kuigiza kwamba mwanaume mwenzako anakutaka na unaonyesha ni jambo la kawaida. Unakuta mwanaume eti anaingia anamtembelea mwanaume mwenzake, alafu mwanaume mwenzake anachukua mafuta, anamwambia karibu chumbani, yuko na mafuta pale, karibu chumbani. Mbona uko na mafuta ya nini? Ah, wewe njoo tu chumbani. Ah, mbona umeshika mafuta ya nini? Ah, njoo tu chumbani. Ah, naijua hiyo. Anakimbia na imeishia hapo. Hakuna kukemea, hakuna ukali wowote. Na ni vitu ambavyo serikali ingesema hivi, maudhui yoyote yanayoonyesha mambo kama haya hatuyataki kuyaona, hamna ambaye angefanya. Lakini serikali imetulia. Ni ikitokea tu kuna mtu amelawitiwa, sio kuna mtu ndio wanasema tu haya matendo kinyume cha maadili yetu, sio na nini na nini, imeishia hapo. Sasa hivi ukichukua simu yako ukiingia YouTube ukiandika tu usagaji, unaletewa mastori hapa Tanzania. Mtu anasimama kwenye kamera zinamulika kama mimi hivi, anasema hivi, I say, yani jamaa ameniingilia kinyume na maumbile. Ni mwanaume anaongea, ameniingilia kinyume na maumbile. Yani I say, yani sitaenda tena kwake. Ah, jamaa alichonifanya, alikulazimisha. Yani mimi nilikuwa sijui amewekea pombe. Na mtu anaongea kawaida kwenye kamera, ana ndugu, ana mama, na watoto. Nini kinasababisha? Teknolojia. Mambo ambayo yanaendelea Marekani, ambapo walikuwa wanafanya, sasa tunayaona sisi tukiwa Tanzania. So unashika simu yako unaangalia, P Diddy anaingilia wanaume wenzake kinyume na maumbile. Safi. Unasoma hapa. Alafu kisha soma unamwambia na mwenzako na mwenzako. So wanaanza kuigiza, inakuwa kama ni ka fashion fulani. Hakuna tamko kama taifa. So akitokea mtu anaimba nyimbo ya kukemea maovu ya serikalini, akitokea mtu anasema serikali mnatuonea, kuna vitu kama hivyo haviko sawa, anafungiwa nyimbo yake, anaonekana anaharibu maadili. Lakini anatokea mtu anaigiza igizo linaloashiria mambo ya namna hiyo ya Usodoma na Ugomora, hafungiwi, serikali iko kimya. Unadhani shida ni nini? Ni majira, ni wakati ambao unatambulishiwa na shetani kwamba tuko kipindi ambacho mambo mazuri hayapewi promo, alafu mambo maovu yasiyofaa yanapewa promo. Leo hii wewe ni mwimbaji, imba wimbo unaosema serikali kuna sehemu fulani hospitali ni chache, wagonjwa ni wengi, madaktari ni wachache. Hiyo nyimbo itafungiwa na utaonekana unachochea na huna shukrani na serikali yako. Kama Mkristo, wewe unalichukuliaje hili? Unaona jambo la kawaida? Atokee mtu sasa hivi hapa atoe wimbo, aimbe wimbo unaozungumzia haki, Sasa hivi kuna tumesikia watu wanatekwa, mara watoto, mara nani. Atokee mtu aimbe aseme jamani, kwa mfano labda ni mwimbaji, jamani serikali amkeni, mbona hatuoni mkikemea kwa spidi? Mbona hatuoni mkikamata watu wanaoteka? Mnasema tu mnafanya uchunguzi, mbona hatuoni matokeo yake? Mbona mtupi ripoti? Hamtuambii wamekamatwa hawajakamatwa? Je, kama walioua Dodoma ndio wameua Morogoro? Je, kama walioua Morogoro ndio wameua Mwanza? Je, kama ndio hao hao? Tuambieni tujue. Unaonekana wewe ni mchochezi na wewe unakosoa serikali yako, utakamatwa, unafunguliwa mashtaka, wewe hufai, sio mzalendo. Lakini huku huku kuna watu ambao wanaigiza maigizo ambayo yanaonyesha mmomonyoko wa maadili. Hakuna serikali, hatusikii serikali ikipiga vita. Hakuna nchi inayoshindwa kuongoza watu wake, kwa sababu mwananchi wa kawaida huna silaha. Wewe hapo ulipo huna silaha. Kwa hiyo ukiambiwa ukifanya hili jambo tunaondoa maisha yako au tunakufunga. Na akafungwa wa kwanza, akafungwa wa pili, akafungwa wa tatu, nadhani wana itarudia? Hamna atakayerudia. Lakini kwa nini vitu havikemewi? Sio kwamba serikali haitamani kukemea, inatamani kukemea, lakini ujio wa teknolojia umeongezeka, hauwezi kuzuia sasa. Kwa hiyo issue wanaweza kuzuia ni sisi makanisani huku kwa kufundisha kweli ya Mungu kwa spidi, kukemea maovu na kutaka watu wabadilike, wamjue Mungu wa kweli. Kanisa likibadilika litapeleka mabadiliko huko nje. Sasa kanisani yamo yanaendelea, nje ya kanisa yamo yanaendelea. Tunaitupia serikali kudina hawa watu. Serikali yenyewe inalemewa, kwa sababu waliko serikali nao ni watu vile vile wanalemewa. Maadili yanaharibika, yanatengenezwa kuanzia nyumbani, lakini pia maadili yanaharibika kuanzia nyumbani. We mama unaenda kanisani, hujui watoto wako wameenda kanisani au hawajaenda, huna taarifa, hufuatilii, hujui mwanao shuleni anacheza na kina nani, hujui akirudi kwenye kucheza amecheza michezo gani. Dogo anakuwa kumbe alishaanza kuchezewa akiwa mdogo, anaenda sekondari ashachezewa ni wa kiume. So unakuja kulalamika ukubwani mtoto wako ni shoga, kumbe alianza udogo utotoni huku. Hukuwa na tendency au tabia ya kumuuliza mwanao unacheza na nani, unacheza michezo gani? Huna, uko busy. Tukirudi nyumbani ni simu zetu, twa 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 twa, kwa ya jamaa anachekesha kwa. Hatuna taarifa, hatuna muda na watoto wetu, hatuangalii homework za watoto wetu, hatuwaulizi watoto michezo wanaocheza, tuko busy na mambo ya teknolojia. Maarifa yanaongezeka. Sasa kama hiyo haitoshi, nini ambacho shetani amekifanya? Shetani ametuletea smartphones. Ndio hiyo hiyo ambayo iko kwenye maarifa kuongezeka. Unaweza kujaza hapo simu, usafiri, mchezo. Zote hizi ni njia ambazo shetani amekusudia kutuharibu. Kwa mfano, tuanze na simu. Sasa hivi simu zimechukua nafasi kubwa. Simu zimechukua nafasi kubwa kuliko Biblia zetu. Elewa hilo eh? Simu zimechukua nafasi kubwa kuliko Biblia zetu. Nikikuuliza ni mara ngapi unaitumia Biblia yako na ni mara ngapi unatumia simu yako, ukweli ni kwamba unatumia simu zaidi kuliko Biblia. Kuna watu ukiamka cha kwanza unachukua simu, sio kama unaangalia saa. No, naangalia TikTok, naangalia Instagram, naangalia status yangu niliyopost, naangalia nani ameposti nini. Hapo ndo nimeamka asubuhi. So shetani anajua huyu jamaa kumzuia asiende kanisani ni ngumu, kwa sababu ni Mkristo, anajiita Mkristo, si ndio eh? Lakini na uwezo wa kumfanya aende kanisani na arudi akiwa mtupu. Nini anakifanya? Anakuingizia vitu huku ndani. So unakuwa mtu ambaye muda wote simu ndo rafiki yako. Kuingia TikTok, yani wewe unatoka, yani unafanya ziara, unaingia TikTok, unatoka TikTok unaingia YouTube, unatoka YouTube unaingia Instagram, unatoka Instagram unaingia TikTok, unatoka TikTok unaingia Facebook, yani mambo ya Snapchat. Na ni kawaida. Dada, ukitoka hapo, Bwana najua utatenda mambo yote makubwa ambayo nakuamini. Atende kwa lipi? Dada, unapoteza muda smartphone, unapoteza muda TikTok. Siku hizi tuna watumishi wa mitandaoni. Yaani kuna mtu haendi kanisani, anakaa tu anasikiza mtandaoni, anaweka tu bando. Mimi ni mtu wa hapa tu. Ni mtu wa hapa tu. Hapa tu wapi? Yaani mimi na mtumishi wangu yuko sehemu fulani, namsikiza yeye akihubiri. Kanisani haendi tena. So muda wa maombi, Baba katika jina la Yesu. Wakati wenzake kule wanaomba, yeye anatoka kwanza anaperuzi Instagram, anaperuzi TikTok, baadaye akimaliza kuomba anarudi kwenye mafundisho. Na ndio maana tuko hivi tulivyo leo, hatuna matokeo yoyote. Kwa nini? Kwa sababu hatujawahi kumaanisha. So kuongezeka kwa teknolojia kunatufanya sasa tunapoteza ile hamu ya kumjua Mungu kwa ukubwa. Amen. Kuongezeka kwa nini? Kwa teknolojia. Kwa hiyo smartphones hizi zote, mambo yote ambayo ni teknolojia, hayo yote kazi yake ni shetani ameyaleta ili yatupunguzie spidi yetu na nani?
Na Mungu. Je, teknolojia ni mbaya? Sio mbaya, hata sisi tunaitumia. Unaweza kuona hata mimi sina Biblia hapa na iPad hapa na simu hapa, zote ni Biblia, ni mambo yangu ya kibiblia, safi. Lakini wewe unaitumiaje sasa? Kuna mtu anaweza akawa yuko kanisani hapa. Nataka tu ujue majira ambayo tumetambulishwa na shetani. Kuna mtu yupo kanisani na kwenye simu yake ana X. Video za X zipo kwenye simu yake. Na ni mpiga kinanda, mwalimu wa praise and worship. So ana praise pale, anainua mikono yangu, nainua mikono yangu na kuabudu, lakini simu yake na X. Akitoka hapo usiku akilala, anaangalia tu. Woo, jamani, ay, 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 oh my God. Woo, ay, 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 oh, ay. I say, ay, Mungu, nikioa, ay, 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 nikioa nitakuwa nafanya vitu vya namna hii. Upuzi. Na ni kiongozi wa praise and worship. X ziko kwenye simu. Hakuna hofu ya Mungu huku ndani. Hakuna. Wachungaji wataingia kwenye simu wakague. Nikague simu mtu mmoja mmoja. No, sisi kufanya. Lakini wewe mwenyewe ukiwa na Mungu unaelewa kitu sio kitu kizuri. Si ni sawa? Mkristo kijana mzuri ameokoka na anampenda Mungu na anabeti. Wanabeti. Walokole wengi wanabeti, vijana wanabeti na ni kawaida tu. Mtu anachukua anaweka na beti, Simba atashinda. Mimi hata sijui wanabetije. Kuna siku moja nilikuwa natabiri kuhusu mambo ya michezo, wakaanza kuniambia, mtumishi nitumie ODD 5. Sijui hata ODD ni nini. Mtumishi nitumie ODD 5. Sijui nitumie nini, sijui over ngapi. Sielewi nini maana ya kubeti. Unajua maana ya kubeti ni nini? Kwa Mkristo yoyote kubeti, tafsiri yake ni kwamba sikuamini Mungu wewe kama una uwezo wa kuniinua na kunipa hela. Kijana aliyeokoka anapobeti, tafsiri yake ni kwamba Baba, kanuni zako za kuinua watu mimi siwezi au sizifuati. Sio cha kufanya ni nini? Nafuata kanuni ya Kanjibai na tabiri. Kwa Kanjibai amekuwa ni kimbilio la vijana wa wengi walio makanisani. So kijana yuko hapa anapiga maombi lakini anaangalia mkeka wake. Ibada inaendelea, anatoa, anaangalia mkeka wake. Timu fulani imetiki, bado timu fulani. Unaweza kusikia kijana anaomba kwa spidi, Baba Mungu asante. Haombi maombi mazuri, anaombea mkeka. Bwana tenda, naomba usiniangushe Bwana. Sio Bwana asimwangushe kwenye dhambi, no, asimwangushe kwenye mkeka wake. Kijana amebeti, anaona ni kawaida. Kubeti tafsiri yake ni kwamba Baba, mimi sina uhakika na wewe, sina uhakika na kanuni zako, ila nina uhakika kwamba nikiotea timu zangu 5, umaskini nimeachana nao. Najua hela ya kula ya kesho Kanjibai atanipa. Sio mambo ya kuniambia niwe mtakatifu, niombe, nifanye kazi. Nitachelewa. So mimi na beti hapa saa hizi. Ni kijana. Nini kimesababisha? Sema teknolojia. Tunafurahia, tunaona ni mambo mazuri ya kawaida. Niamini mimi, hayo sio mambo mazuri ya kawaida. Hiyo ni mbinu ya shetani kututoa kwenye kumtegemea Mungu na kutegemea mifumo ya hii dunia. Na kumbuka Biblia inasema ninyi msifuatishe namna ya dunia hii. Acha tu wa duniani wabeti, wabashiri. Kuna watu ni wazuri sana kwenye kuona. Kwa mfano, kuna mtu mmoja anaitwa Uebert Angel. Ni prophet ambaye anaona kwa spidi ya ajabu, ya ajabu. Yaani kabla mpira haujaisha anakuambia fulani atafunga goli na litaingilia upande huu. Yaani anakuambia mpaka na upande. Angesema beti angekuwa anakula kila siku. Angekuwa shamfrisi muhindi. Hakoseagi, haje kukosea. Na sio hiyo, tuna wako manabii wengi sana. Acha mimi ambaye mpaka niombe kwanza Mungu anionyeshe mechi afu ndo nije nitabiri matokeo. Yeye hahitaji kuomba, yeye mnatembea tu ukimwambia tu Simba na Yanga anacheza, nakwambia Simba anashinda 2 Yanga 1. Na ni hivyo, haibadiliki. Haibadiliki. Lakini hawabeti. Kwa nini? Kubeti maana yake ni kubahatisha. Maana yake ni kwamba Mungu, mimi sina uhakika na kanuni zako. Pengine za muhindi zitaniokoa. Na kijana amecheza amekula 200,000. Kijana anaweka buku yake, anampromise mwanamke kesho nakutoa out. Ameshatega mtego, afu anakuambia kuna mchongo na usikilizia. Kuna mchongo na usikilizia. Dada ameahidiwa kwenda saluni kunyoa na mkaka kanisani, mwimba praise, kiongozi wa praise. Kaka amemwambiaje kuna mchongo na usikilizia. So jamaa yuko busy, kila baada ya muda anaangalia simu yake. Akisikia timu fulani imeshinda unashangaa tu, yes, mkeka umetiki. Na mimi ukweli kabisa wa moyo wangu na ukweli wa kimungu, walokole wengi tumeshaingia kwenye net ya shetani. Nikuulize swali. Ili simu ifanye kazi kwenye mambo ya mitandao, lazima iwe na kitu gani kinaitwa? Hebu niambie maana ya internet kwa Kiswahili ni nini? Maana yake net ni nini? Nani asiyejua neti hapa? Hamjui neti? Walokole hamjui neti?
Inter maana yake ingia. Kwa hiyo walokole wengi wametegwa na mtego na wameingia mtego gani? Na neti. Tumeinta kwenye neti, tumeingia kwenye neti. So simu yangu haina internet, haina internet. Kwani walikosa jina la kuliita? Kwa nini waseme internet? Maana yake tumetega nyavu yetu, alafu ingieni. So tumeingizwa kwenye neti pale, tumevuliwa kama samaki, tuko humo ndani, hatutoki. Mlokole ni bora akose sadaka, lakini asikose internet. Mlokole amebaki na 1,000 akatoa sadaka, hana internet. No, atajuaje mkeka wake kama umetiki? Sio kanisani mnaenda kutoa sadaka, yuko anapita, anafanya tu, haweki chochote, ana buku yake ya kubetia baadaye. Ameingia kwenye nini? Kwenye nini? Kwenye neti. Kwani walikosa jina zuri la kuita? Kwani wangeita tu wifi au wangeita tu network, wangepungukiwa nini? Lakini wakasema internet, ingia kwenye neti. Tuko mo ndani, tuko mo ndani. Watu hawalali, wanakesha mitandaoni, wanakesha huko, hamna maombi tena. Saa 9 mpaka saa 11 zamani ilikuwa ni muda wa kushandarize. Mlokole anajifua, mlokole yuko busy anamtafuta Bwana. Sasa hivi mlokole ni kwenye internet saa zote, anaangalia series hii, akitoka series hii anaingia series hii. Na siku hizi kuna series za kwenye simu, huna haja ya kuwasha TV yako hapo, washatengeneza mfumo. TV utachoka kukaa sebleni, utachoka, utaingia kwenye kitanda chako pale. Mdada ashaweka neti yake vizuri, amepiga kama ni dawa ya mbu, yuko hapa maisha vangu zake za kulalia, yuko hapo, hana mwanaume, hana bwana, anadanga tu, akienda kudanga akishapata hela anaweka kwenye simu yake ni internet yake, yuko hapo, hasumbuliwi uko wapi? Kwani mtu unadanganya na kuuliza uko wapi? Si mnakutana kwenye maeneo yenu, si ndio? So dada yuko hapo amelala tu, yuko tu hivi. Ha, hii nguo naipenza nikimvalia hii. Fashion. Tumeingia kwenye nini? Kwenye neti. Internet. Simu zimechukua nafasi kubwa. Kanisani neno la Mungu linaendelea. Mtumishi anafundisha hapa, anarukaruka, ameshandarize, amejaa uwepo wa Mungu. Lakini kuna mtu anamwambia jamani baby, ukitoka kanisani pitia hapa. Si ndio? Mtumishi yuko hapa anafundisha watu wa Mungu, Yesu anarudi. Tuweni makini, tutafute, tusafishe njia zetu. Dada yuko pale, jamani baby, sasa nikipitia hapo, jamani baby utanichelewesha. No baby, mara moja tu. Kanisani jambo la kawaida. Hatuna hofu, hofu ya Mungu imeisha. Kwa nini? Thamani ya wokovu imeshushwa. Cha pili, mfumo huu wa simu, maarifa kuongezeka, teknolojia zimeongezeka. Leo hii una uwezo wa kufanya mapenzi na mtu kwenye simu. Nini imesababisha? Teknolojia, maarifa kuongezeka. Pastor Daud, unashangaa siku hizi hamna haja ya kuonana, issue ya kutoshelezana kihisia. Tuonane liweje, tupotezane muda huko huko huko, na mimi niko huko huko. Haya, piga video call. Haya, oh bibi, unaona maziwa yangu? Naona. Haya, na mimi naona kifaa changu, naona kwenye simu. Kwenye simu. Ah, jamani, hebu yashike. Ah, haya hapa baby. Na yashika. Shika nalo lingine. Nashika baby. Hebu na yashika hizo ndevu kwenye kifua. Ah, hizi hapa baby. Jamani, kidevu chako hiki hapa baby. Baada ya muda, ah, asante asante. Umeridhika, nimeridhika, nimefurahi, nimefurahi. Kwisha habari. Wameonana hao watu. Wameingia kwenye nini? Kwenye neti. Havifundishwi kanisani, havikemewi kanisani na vinafanyika. Siku hizi kuna mitandao ambayo unaingia kutafuta mtu wa kusex naye kwenye simu. Umjui, hakujui, unachagua mwenyewe. Unataka wa nchi gani? Unakuta mtu ana ndoto ya kudate na mzungu, angempata wapi? Anaingia kwenye mtandao tu hapo. Alikuwa na ndoto siku moja niwe na mzungu. Haya, hajampata mzungu live. Unaingia kwa unajisajili, unachagua tunataka Mchina. Haya. Unataka nini? Haya, mnapangiana bei na kila kitu, nalipa hela ya watu. Na ni wa kweli, sio matapeli. Kwa sababu tutalipa hela, acha mabinti ya leo unaweza kumpa nauli na asije geto. Achana nao hao. Hao bado wanakahofu ka Mungu labda kidogo au malezi malezi. Hawa ni waaminifu kwa sababu wanajua ni biashara. Mkilalamika website yao itafungiwa. So unachagua, mimi nataka muhindi leo. Unaingia papa papa, kuna picha zake pale, unachagua sample zake. Huyu hapa. So mnapangiana muda, unalipa hela yake vizuri, anaoga vizuri, anajiandaa. So muda ukifika tu unapiga video call. Na kuna hiyo ya kwenye simu, lakini kuna wengine wameendelea, nadhani hiyo Tanzania bado. Unaunganisha kwenye TV pale. So unaishi mwenyewe kwenye apartment yako na nani kuona. So yuko pale anaonekana mkubwa hivi kabisa kama kwenye TV. Na wewe unaonekana mkubwa kwenye TV. Amesha set. So yeye anakuona kule na wewe unamuona hapa. Hamna kuongea.
Utaona unachotaka kuona, atafanya. Si anajua ni kazi yake, anajua akuonyeshe nini ufurahi, atakuonyesha hapa, atakugeukia hivi, atakugeukia hivi, utaangalia, utafurahi. Ukifurahi pale, kama umekubali nusu saa imeisha, lako imeisha, bye bye, bye bye. Na unasema ah, asante Mungu, leo nilikuwa na Mchina. Teknolojia imeongezeka na unategemea tuombee maiti zifufuke kwa mtindo huu kwenye kizazi hiki? No. Unategemea nguvu ya Mungu ishuke kwa ukubwa wake kwenye kizazi hiki? No. Leo hii mimi hata kama nimefunga 40 kavu, nimekuja hapa na moto sio wa kawaida, nakutana na wewe ambaye akili yako inawaza mambo ya internet na kufundisha huwezi kuelewa. Kwa hiyo hata watumishi wa Mungu wafunge kiasi gani, kama wanaowaongoza hawana kiu na Mungu, ni bure. Ni bure. Ni bure. Mtumishi anaweza akawa na upako usio wa kawaida mkubwa sana, lakini aina ya watu walionao ni udongo ambao hauna mbolea, hauna rutuba, unapanda kitu hakikai. Nadhani mtumishi atakuwa na nia ya kuenda kupambana matokeo yatokee? No. Sasa hivi mimi hapa nafundisha kulingana na kiwango cha kwenu nyie. Siku mkikua kwenye level fulani, na mimi siwezi kubaki hapa. Yaani nirudie vitu ambavyo navijua. Ukipewa microphone naviongee kama vilivyo. Mimi ndo nitakuja kufundisha hapa? No, lazima nitamtafuta Mungu kwa speed. So wakati mwingine nakubali kubaki kwenye level hii kwa sababu ya level ya ninyi mlioko hapa. Kwamba najiuliza nikifundisha hiki kitu, kwa mfano ningekufundisha namna ya kudhuru wanaokuombea mabaya bila kuombea mabaya. Ni kodi ngumu, namna ya kudhuru wanaokuombea mabaya. Si Biblia inasema wapendeni wanaowaudhi. Mimi ningekufundisha tu kupenda adui yako, kupenda tu adui yako, hiyo tu ni kipengele. Wewe unaweza kumpenda mtu aliyekutongoza akakwambia atakuoa, afu baada ya muda ukagundua na watu wengine watatu. Unaweza kumsamehe kirahisi rahisi, tena wewe unavyokujua unaweza kumfuata na kumtukana. Nakwambia sasa mpende sasa. Ngumu. Haleluya.